Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wazee wa minyama ukiweza kushuhudia kwa sasa wakisubiri draw ya ligi ya kombe la shirikisho kwa mrazi, ambapo ndio wanakwenda kumenyana katika hatua ya robo finali. Lakini sambamba na hayo, klabu ya Simba Sport Club leo hii pia imeweza kufunguka juu ya issue ya Feitoto, lakini pia Feitoto mwenyewe ameweza kuthibitisha juu ya hilo jambo ambalo leo hii nimekusogezea hapa, utakwenda kujua wamefikia hatima gani. Mvutano wa muda mrefu kwelikweli kati ya Simba Sport Club na Azam juu ya kumnunua mchezaji huyo umekuwa ukiendelea, lakini sambamba na hayo leo hii ni kama hatima imeenda kupatikana juu ya Feitoto kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club ambao wamekuwa wakiweza kumfukuzia toka dirisha dogo la usajili. Watu walijua ya kwamba pale Simba Sport Club wanakwenda kumaliza shughuli, lakini mambo yakawa ni tofauti, mambo yakawa ni mengi, lakini hatimaye jambo limeweza kufanikiwa. Limefanikiwa vipi? Tutakwenda kujua, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Ibana, klabu ya soka ya Simba leo hii imekwenda kukamilisha dili lake na Feitoto ambaye alikuwa akiweza kuwapa muksheli. Hapa nazungumzia takribani msimu huu wote toka dirisha kubwa la usajili alikuwa akiweza kufanya namna akiweza kuangalia kuweza kumsajili Feitoto kwenye kikosi chao, lakini mambo yakawa tofauti mara baada ya kile kilichoweza kutokea ambapo Azam hawakuweza kufikia makubaliano ya kuweza kumwachia. Hapa nazungumzia kuhusiana na kile kilichotakikana pale kwenye mkataba kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho inatakiwa Simba Sport Club wakiweke kwa ajili ya Feitoto. Hatimaye sasa inaelezwa kwamba kila kitu kimeweza kukamilika, ambapo tajiri mwenyewe hapa nazungumzia Mo Dewji ameweza kuweka mzigo mezani zaidi ya shilingi bilioni 1.2, ambapo ni thamani ya mkataba wa Feitoto ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC, ambapo Azam wanasema wao kwamba mkataba ambao yuko nao Feitoto ni mkataba bado ambao unasomeka, ambapo wameweza kununua kwa zaidi ya dola 500,000, ambao ndio ukileta kibongobongo inakuja bilioni 1.2, ambayo ndio pesa ambayo Feitoto ameweza kununuliwa rasmi katika kikosi cha Simba Sport Club. Kuhusu Feitoto anajiunga lini na klabu ya Simba, ni kwamba hapa tayari klabu ya Simba Sport Club wanamiliki hapa nazungumzia saini ya Feitoto, lakini Feitoto kucheza kwenye kikosi cha Simba ni mpaka dirisha kubwa la usajili ambapo itakapoweza kufunguliwa. Kwa hiyo kwa muda huu ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Azam ambapo utakwenda kushuhudia akiendelea kuweza kucheza, lakini msimu utakapoweza kumalizika ndipo ambapo atakwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club ambapo taarifa inaeleza hivyo. Kumbuka kwamba hii si mara ya kwanza kwa klabu ya Simba kusajili hivi. Hata Elie Mpanzu iliweza kumsajili wakati tayari dirisha kubwa lilikuwa limeshaweza kufungwa, hivyo ikambidi asubiri mpaka dirisha dogo la usajili, na wakati huo tayari alikuwa ashaweza kuondoka katika klabu yake ya AC Vita, kwa ikawa ni ngumu kurudi, ikabidi akae afanye mazoezi na kikosi cha Simba, lakini kucheza ikawa ndio haiwezekani. Mazoezini anakuwepo, kwenye program zote alikuwepo, lakini kwenye michezo ya mashindano ndo kawa hayupo. Lakini dirisha dogo lilipokuja kufunguliwa akaingia moja kwa moja. Ndio hiko ambacho Feitoto yeye atakwenda kukutana nacho, lakini ataendelea kukipiga pale Azam. Mkataba wake ni kutumikia tu msimu utakapoweza kumalizika, basi anajiunga na kikosi cha Simba. Endapo kila kitu kimeshawekwa tayari, basi ni hapa nazungumzia muda mwafaka kufika ili kuweza kushuhudia Feitoto akiweza kutimiza hapa nazungumzia ndoto za watu wengi pia, kwa sababu ya kucheza Simba, kucheza Yanga na ukacheza na Azam, klabu zote tatu anakuwa ameweza kuzigusa. Ni wachezaji wachache ambao wamefanikiwa kwenye hilo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.